Umezungumzia mada nzuri sana kuhusiana na swala la nyimbo.
Mm.
Hebu tuingie katika upande huo sasa. Ukiangalia kwamba hizi nyimbo zinaimbwa na watu ambao wenyewe wanajulikana kama wanamuziki, na ni watu ambao wamekuwa wamebobea sana, ni watu ambao wanatajika. Na ukiangalia sasa vijana wengi wameanza kuwaiga hao. Kwa hivyo hawa waimbaji ama hawa wanamuziki pia wako na njia moja kuchangia katika anasa.
Mm. Mimi nikiingia katika muziki, unajua muziki ni kati ya nyimbo na vyombo.
Naam. Ndio.
Unaweza kuwa ni mziki wa ala wenyewe wanauita, yani wa vyombo peke yake bila kuwepo na nyimbo.
Ah.
Huo nao pia ni mziki vile vile watu wanaotumia.
Naam.
Katika sehemu hii ambayo ni mziki kama ulivyoulizia, ni miziki ambayo kwa kweli haina maana yoyote, na kama tulivyozungumza kwamba inawezekana mtu anasema bata kapanda baskeli, kuku kavaa raizoni, au wakati mwingine matusi.
Naam.
Mzee Yusufu, Mwenyezi Mungu amuongoze zaidi, maanake tayari sasa hivi ameachana na mziki.
Naam. Amin inshallah. Naam.
Ana nyimbo zake wakati ule ulikuwa huwezi kuangalia na mtu unaheshimiana naye. Akianza albata batiyatu fil mashi, anasema bata si mwenye kwenda kwa kasi, yani batiyatu fil mashi, mwendo wa polepole.
Watoto. Ana mwendo pole pole. Wenyewe wasema mwendo wa aste aste.
Asante, mwendo wa aste aste, asante.
Naam.
Sasa ukiangalia, afadhali hiyo ingekuwa ni bata kweli. Angalia watu wanavyonengua, angalia watu wanavyochezesha makalio yao na sehemu nyinginezo, samaki sijui wanavyokufanya, wanavyokugeuza, wanakubirua birua utadha, lakini hawamaanishi samaki, wana maneno yao mengine wanayomaanisha.
Naam.
Sasa hizi zote hizi ni kweli, yani ni miziki au ni nyimbo ambazo kwa kweli hazina maana yoyote katika jamii, hazina funzo chochote kile,
Na vijana ambao wanakuwa kwa sasa wakizisikia wanajifunza, alafu sasa bila wao kujua maana yake wanaimba kila mahali.
ndio zinawavuta zaidi. Tena sasa maana yake yes, wanaimba asante.
Sasa wewe ambao unasikia unaona haya.
Unaona haya sasa, iwe ni nyimbo peke yake au uwe ni mziki, vyote ni vitu ambavyo kwa kweli ni hatari.
Naam. Naam.
Lakini katika mziki, pamoja na hilo ukilielezea, kuna vitu ambavyo ndio vinahamasisha. Tumesema mtu anayekula mairungi zake na anayekula nini, huyu ni lazima kabisa atafute na mziki pembeni awe nao ambao utakaomlewaza.
Upate kumliwaza.
Lakini kuna sababu zinazopelekea watu kuingia hivi. Moja ni kuhamasishwa na kutangazwa mziki. Serikali wanaotumia mziki wakati mwingine katika mambo mbalimbali, wanaotumia wasanii wanamziki katika hata wakati mwingine katika chaguzi za nchi zetu, kwamba mtu anaambiwa bendi fulani ndo ambayo itatumbuiza mahala fulani, mheshimiwa fulani, yes, waweze kuhudhuria katika maeneo yale.
Itakuwepo, ili kuvutia wananchi waweze kuhudhuria.
Sasa mtu mwingine hata kama alikuwa hana mpango wa mziki huvutika pale anapoona kwamba hata mheshimiwa rais ameita bendi ya mziki na ikamsapoti katika kipindi chake chote cha ule uchaguzi wa nchi yake.
Naam.
Hii ni sehemu ya kwanza.
Kwa sababu pia kutokana na kumradhi kukatiza, kutokana na ulivyosema kwamba mwanamuziki wanatumiwa na wanasiasa hususan katika ikiwa uchaguzi unakaribia, hiyo inapelekea kwamba wanamuziki kujiona kwamba wao ni muhimu.
Mm, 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 mm,
Vile vile vijana ambao wanakuwa sasa ambao wanaangalia wao kama kioo ama kielekezo, pia wao wanavutiwa, unajua kwamba nikimaliza nikifanya muziki nitapata pesa, wanasiasa wananihitaji.
mm, mm. Na bali achana na wanasiasa tu Ukhti Mariam, bali mziki, wanamziki wamekuwa na fedha zaidi kuliko kazi nyinginezo.
Naam.
Tunawashuhudia watu hiyo darasa la 8 la Kenya au standard 7 Tanzania, lakini unaenda kukuta wewe uliyesoma mpaka PhD humfikii kwa fedha aliyokuwa nayo, kwa sababu mziki ni ajira.
Naam. Kweli.
Watu wameweka pale, watu wanashindanishwa, wanapata medali mbalimbali na mafedha mengi kuweza kupewa. Sasa mtu kuja ukimwambia kwamba mziki hauna maana hakuelewi, kwa sababu tayari anaona kwamba yani nikifanya mziki nitatoka.
Ehe. Naam.
Kwa hiyo moja katika sababu za kukua starehe hii ya mziki ni watu kuweza kupata ajira ya fedha, lakini motivation kutoka sehemu mbalimbali.
Ajira ndiyo.
Mtu anaweza kwenda sehemu akatoa pesa tu kwa kuwasaidia, anasema anasaidia wasanii kukuza vipaji.
Wanamuziki wapate kukuza vipaji. Naam.
Kwa hiyo hii kukuza kipaji, na maana hii ni moja katika sababu ya kuweza kuwaharibu watoto vichwa vyao, kwa sababu kila mmoja anafikiria
Kwa sababu mtoto akiangalia kwamba ya nini nijisumbue kusumbua akili yangu kusoma kila siku, na ni hali hapa nikienda kufanya muziki miaka miwili mitatu wenyewe usema nimetoboa, nimekuwa tajiri.
tayari nimeshainuka. Yes. Lakini pia sababu nyingineyo ambayo inapelekea watu kujihusisha na starehe ya mziki, wanamuziki, yani kuzalika wazazi, kuna vizazi, hii mziki wa kufoka, kuna mziki wa bongo flavors na vitu kama hivyo.
Naam.
Sababu kuu nyingineyo nayo ni wazazi kutokujielewa, kwa sababu mzazi pale ambapo analetewa shilingi 2-3 na mtoto wake ambaye alikuwa labda yuko darasa la 8 au form 1 au darasa la 7 au form 1, Tayari akianza kupata vile vijisenti ufurahi huyu. Nilikuwa Dar es Salaam juzi juzi tu nikaona mmoja anaofanana na hizo. Walikuja wana michezo, wanasema ni wana michezo, visichana vidogodogo tu. Na wakati najaribu kuwahoji, wengine walikuwa wanatoka mji wa Tanga pale Tanzania, wengine wanatoka Morogoro. Wasichana wadogo wa form 1 wa form 2 wamekuja wanaenda ni wachezaji wa mpira wa cricket. Sasa subhanallah, walivyoingia walikuja na vibaibui vyao na nini, wakaingia juu. Baada ya dakika chache walivyoteremka, ilibidi mimi ndio niwakimbie. Yani vile walivyovaa mimi siwezi kuwaangalia. Sasa baadaye nikamuuliza yule mwenye hoteli pale ambako tumefikizia, vipi? Akasema hawa watoto walianza kuletwa hapa kutoka kwa shule ya msingi, wanakuwa ndio timu ya taifa ya Tanzania ya cricket. Walikuwa wana aibu, wanafanyaje, lakini sasa hawa wanaowasimamia ndio sehemu yao wa viburudisho, hawa huwa wanawaingilia, yani wanakuwa nao kimwili. Sasa alikadhalika kwenye mziki hivyo hivyo. Tunaona kwamba kulikuwa kuna mziki, kuna mashindano yanaita Bongo Star Search ilikuwa ikifanyika pale Tanzania.
Naam.
Ni ya mwanamuziki wale chipukizi wanasema wadogo. Hawa wanaenda kuwekwa wamuigize mwanamuziki fulani.
Naam.
Kwa hiyo mwanamuziki huyu anamuigiza na zile vinavyocheza, akimpatia ndio anapewa vote, yani wana kura hii amepata.
Naam.
Mwisho wa siku anajikuta kwamba ameweza kupanda katika.
Kumradhi, naona muda umetupa kisogo, acha tupumue kidogo, tarudi baada ya muda usio mrefu, usiende mbali.
Naam.